Sehemu ya kwanza.
Karen binti yangu, nenda mwanangu. Tunahitaji vichwa viwili vya watoto wadogo na sehemu za siri za wanaume wawili. Baada ya hapo, na kuhakikishia hatutakushirikisha tena katika mambo haya. Na kukaribisha katika simulizi ya kusisimua kabisa inayokwenda kwa jina la Nesi wa Zamu. Tunaendelea kila siku kupambana kuhakikisha kuwa tunakuletea vitu vizuri zaidi. Tunaendelea kuwa bora siku hadi siku. Twende pamoja katika simulizi hii ambayo inaletwa kwako nami msimuliaji na mtunzi wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Karen binti yangu, nenda mwanangu. Tunahitaji vichwa viwili vya watoto wadogo na sehemu za siri za wanaume wawili. Baada ya hapo, na kuhakikishia hatutakushirikisha tena katika mambo haya. Ilikuwa ni sauti ya mwanaume mmoja, mtu mzima mwenye umri wa makamo kidogo, akiwa amekaa mbele ya baraza lake. Mbele yake alikuwepo binti Karen mwenye umri karibia miaka 24. Pembeni ya Karen walikuwepo wazee wengine wawili walikuwa wakimtazama Karen. Mmojawapo akadakia, kubali Karen, ili si kwa ajili ya baba yako tu, ni kwa ajili ya watu wengi mno, ukiwepo hata wewe pia. Nenda tafadhali, tunajua kuwa wewe ni msomi, lakini hii ni jadi yetu, nadhani unalijua hilo. Karen alikuwa ameinamisha kichwa chake akionekana kuwa mwenye wasiwasi sana. Baba yake Karen akaongeza neno, kesho mimi nitaongea na mganga mkuu kwenye ile hospitali ya mkoa pale, wakupe nafasi pale, sababu vigezo navyo umesoma binti yangu, na uzuri ni kwamba yule mganga mkuu ni mtu wetu pia, hawezi kutusumbua. Sawa mwanangu? Karen akaitikia kwa kutikisa kichwa. Kilikuwa ni kikao kifupi, lakini kikao ambacho kukisikiliza kilikuwa kinatisha yale ambayo walikuwa wakiyajadili. Alipotikisa kichwa Karen kuashiria kuwa amekubali, wote waliokuwepo pale wakaanza kupiga makofi kuashiria kuwa ilikuwa ni habari ya furaha sana kwa Karen kukubali maombi yao pia. Kesho yake ikiwa ni majira ya saa 10 jioni, baba yake na Karen, Mzee Rimbo, akamwalika pale nyumbani kwake mganga mkuu wa hospitali ya mkoa na kufanya naye mazungumzo mafupi. Yalikuwa ni mazungumzo mafupi ambayo yaliwahusisha watu wawili tu. Mara baada ya salamu na maongezi mafupi, Mzee Rimbo akamwambia Dr. Nixon, jambo kubwa ambalo limenifanya nikuite hapa ni leo kwamba nadhani unakumbuka kuwa mwezi wa 9 umekaribia huu. Yes, umekaribia. Hivyo tunatakiwa kuwasilisha sadaka. Hivyo nilikuwa nimefikiria jambo moja kuwa kwa kuwa pale hospitali ndio sehemu ambayo tumekuwa tukichukua sadaka na ndio maana tulikutafutia nafasi pale, nadhani unalizingatia hilo vyema. Lakini kwa wakati huu nimekuwa nikitathmini kuwa tumsogeze binti yangu pale Karen akusaidie baadhi ya majukumu pale, hasa ya uchaguzi wa sadaka, kwa kigezo kwamba yeye utampa nafasi kama nesi tu. Hivyo muda mwingi atakuwa karibu sana na wagonjwa na kuweza kuchunguza mgonjwa mmoja baada ya mwingine kwa makini, na atatusaidia pale hata tunapokuwa tunaingia nyakati za usiku akiwa zamu, ili asitokee yale ambayo yalitokea mwaka jana, si unakumbuka yale? Dr. Nixon akatikisa kichwa kuashiria kuwa alikuwa anakumbuka kile ambacho alikuwa kikizungumza Mzee Rimbo. Yalikuwa ni maneno marefu kidogo ya Mzee Rimbo. Dr. Nixon akadakia, sawa basi baba, si amemaliza chuo lakini. Rimbo akadakia, chuo amemaliza bwana, tena amefanya vizuri sana. Hapa Dr. Nixon akaonyesha kutafakari kwa muda kidogo na kumwambia, basi madam, leo ni Ijumaa, naomba tunapotoka kanisani Jumapili Nitamwambia ni lini aje ripoti kazini. Nadhani uhakika zaidi inaweza kuwa Jumatatu. Anaweza kuanza kazi, alafu ndipo nitamwandalia ripoti zake za ajira. Mzee Rimbo naye akaitikia, ni wewe tu umpe nafasi bwana, atatusaidia sana Karen, japokuwa hataki hataki. Tumetumia muda mwingi kidogo kumshawishi, ngoja nimuite angalau msalimie hapa kabla hata hujaondoka. Akawa ameitwa Karen ambaye akamsalimia Dr. Nixon, shikamoo. Dr. Nixon akaitikia marahaba. Karen, nimeongea na mchungaji hapa, ameniambia kuwa unataka kuja pale hospitali. Karibu bwana, uje tufanye kazi na ukiwa na amani kabisa. Ujue jambo moja ni lazima ujue Karen, huu utajiri wa baba yako ambao unafanya ishi vizuri ametusaidia hata sisi wengine. Na baba yako imefikia wakati amekuwa ni mchungaji mzuri sana, anatarajia kuwa askofu kabisa wa makanisa kibao. Ni sababu ya hizi hizi tamaduni zetu, wala si ushirikina kama ambavyo unaweza kuhisi au watu wengine wanaweza kukwambia, ni tamaduni tu. Kwa hiyo njoo tufanye kazi, mimi nitakupa ushirikiano kwa 100% kabisa. Yalikuwa ni maneno ya Dr. Nixon kwa Karen ambaye akatikisa kichwa na kutamka kwa sauti ya chini, sawa, haina shida dokta. Mzee Rimbo ambaye pia kumbe alikuwa ni mchungaji wa kanisa kabisa akadakia, safi kabisa, ndiyo maana niliamua kumsomesha binti yangu masuala ya afya ili isiwe ngumu yawezekana kukamilisha baadhi ya mambo muhimu kama hivi, hasa kwenye hizi sekta nyeti nyeti. Na ningekuwa na kijana mwingine huenda ningemtafutia nafasi huko kwenye wizara ya mambo ya ndani akae huko, tujaribu kushika vile vitengo nyeti nyeti, lakini sio mbaya sana, tayari na kijana ambaye yuko pale. Mara baada ya mazungumzo ya hapa na pale, wakaagana na kusindikizana mpaka sehemu ambayo alikuwa amepaki gari Dr. Nixon, na kisha akawa ameondoka zake. Ilipofika siku ya Jumapili, Mzee Rimbo akafika kanisani kwake kama ilivyo kawaida, ambako alikuwa akipata uungwaji mkono mkubwa mno. Kulikuwa na watu wengi balaa kutokana na miujiza na uponyaji ambao alikuwa akionyesha kwa watu. Watu wengi walikuwa wakimwamini sana kuwa mchungaji Rimbo alikuwa ni mchungaji haswa, na mara zote anapoombea watu hushika leso nyeupe mkononi, mkono wa kulia, na kuiweka juu ya vichwa vya watu kwa ajili ya uponyaji, bila watu kujua kuwa haikuwa leso kama wengi ambavyo walikuwa wakidhani. Unaweza kuiona kuwa ni leso, lakini kilikuwa ni kiganja cha mtoto mdogo ambacho kilikuwa kimekaushwa. Siku hii alipofika kanisani, mchungaji Rimbo akaendesha ibada yake na mwishoni akaanza kufanya maombezi akinyanyua leso yake juu. Basi watu wengi walikuwa wakianguka chini, akawaombea. Kuna muda akachukua chupa ya maji ambayo ilikuwepo juu ya meza yake na kisha akasogea nayo katika sehemu ambayo alikuwa akiombea watu na kuanza kuwanyunyuzia watu kwa kutumia kiganja chake. Huku pembeni alikuwa amesimama Karen akiwa anaanzisha nyimbo. Akawa akimtazama baba yake yale ambayo alikuwa akiyafanya huku akiwa na tabasamu. Moyoni akajisemea, wangejua ni nini kile ambacho ananyunyuzia, wangekimbia pale. Yalikuwa ni maji ya kuoshea maiti. Na baadaye akawa amefunga ibada mchungaji Rimbo. Mara baada ya kufunga ibada, katika wakati ambao wanatoka pale kanisani, ndipo Dr. Nixon akamfuata Karen na kumsalimia, kisha akamwambia, Karen, nina habari njema kwako. Karen akatabasamu huku akimtazama usoni Dr. Nixon ambaye akatamka kuwa unatakiwa kuripoti kesho saa 2 pale kazini. Huo umeshafika kwa ajili ya kujua taratibu za awali na kuna mtu nitampa maelekezo atakupokea pale ukifika. Karen akatabasamu, japo tabasamu lake lilikuwa ni la mashaka kidogo. Akajibu kwa sauti ya chini, asante Dr. Nixon, nitajitahidi kuwahi. Na kisha wakaagana na kila mmoja akashika njia kuelekea upande wake. Lakini katika huo wakati Karen hakutaka hata kumsubiri baba yake.
Alichokifanya, akachukua bodaboda ambayo ikampeleka mpaka nyumbani kwao. Alipofika akafungua mlango na kujitupa kitandani. Akiwa amevaa viatu vyake, miguu yake ilikuwa ikining'inia huku akitokwa na machozi. Jukumu ambalo alikuwa amepewa na baba yake kwenda kulifanya katika hospitali wakati huu hakutaka kabisa kulitekeleza, lakini ilikuwa inambidi kufanya hivyo. Mara baada ya kulia sana pale kitandani, akakaa na kuvua viatu vyake kisha akaanza kutembea taratibu katika kabati ndogo ambayo ilikuwepo pale pembeni ya kitanda chake. Akalifungua drawer kisha akatoa picha moja ya mama yake. Hapa machozi yakaanza kumtoka tena Karen. Akasogea na kukaa kitandani kisha akaanza kuisugua kwa vidole vyake picha ya mama yake huku akitamka, "Mama, nakukumbuka sana. Hivi ulikuwa unayajua kweli haya mambo ambayo alikuwa anayafanya baba? Ananilazimisha kufanya matukio ya kutisha mimi. Mimi siwezi mama, niambie mama yangu, nifanyeje?" Alikuwa akiongea mwenyewe Karen huku akitazama picha ya mama yake ambayo ilikuwa imeloana kwa machozi wakati huo. Muda huo huo akiwa bado analia, mara akasikika sauti ya baba yake akimuita. Haraka Karen akajifuta machozi yake kisha akatoka kwenda kumsikiliza baba yake. "Ehe, binti yangu, mbona umenitoroka leo?" Karen akatabasamu na kujibu, mimi niliona una wageni wengi pale ofisini kwako nikahisi unaweza kuchelewa dadi." Hapa mchungaji Rimbo akacheka kidogo na kumwambia, "Oh, arafu hata hatujachelewa. Vipi lakini amekutafuta Dr. Nixon?" Karen akajibu, "Ndio, amenitafuta baba. Amesema nikaripoti kesho saa 2 asubuhi." Akaonyesha tabasamu pana sana Rimbo na kumwambia binti yake, "Safi sana, kesho wewe nenda karipoti binti yangu, hebu njoo kwanza tukae hapa." Akaongea huku akiwa anasogea kukaa kwenye kiti. Karen naye akasogea pia akakaa. Kisha baba yake akaendelea kuongea, "Ya wewe nenda binti yangu, alafu ukimaliza tu hii kazi basi nitakuruhusu ufanye kazi nyingine yoyote ambayo unaipenda. Najua unapenda masuala ya fashion, nitakusapoti binti yangu." Karen akaitikia tu kwa kutikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa ameafikiana kabisa na baba yake. Kesho yake alfajiri sana, ikiwa ni majira ya saa 1 kasoro, Rimbo akaenda kumgongea binti yake mlangoni. "Hey Karen, amka binti yangu, uwai usije kuchelewa sasa." Hapa Karen akaamka haraka na kujiandaa kisha akatoka. Anapotoka baba yake alikuwepo akimsubiri. Mara tu baada ya kutoka, Rimbo akampa 100,000 Karen. "Hii itakusaidia kwa ajili ya nauli labda na kama kuna dharura za hapa na pale binti yangu, lakini usipande daladala, na kama labda litatokea jambo lingine, nadhani umetembea na kadi yako, unaweza kutoa tu hela ukafanya mambo mengine, alafu utakuja kuniambia mimi, nitarudisha pesa yako. Na usio na wasiwasi kabisa mwanangu. Siku ikitokea kwamba hujisikii kwenda kazini, wewe niambie tu mimi, mimi nitakuwa naongea na Dr. Nixon." Karen akamshukuru baba yake kisha akatoka na kuchukua bodaboda ambayo ikampeleka mpaka pale hospitali na kupokelewa, kisha akakabidhiwa majukumu rasmi. Katika wakati ambao Karen alikuwa akisogea kwa mara ya kwanza kabisa wodini, akapishana na Dr. Nixon ambaye walipokuwa wakipishana, Dr. Nixon akamwambia Karen, "Zingatia yale ambayo yamekuleta hapa." Alitamka hivyo kisha wakawa wamepishana. Kutokana na ucheshi wa Karen na muonekano wake, akatokea kupendwa mno na wafanyakazi pamoja na baadhi ya wagonjwa katika wiki yake ya kwanza tu kazini, bila kujua kuwa uwepo wa Karen pale hospitali lilikuwa ni tatizo kubwa mno. Ni tatizo kubwa mno lilikuwa limeingia. Hakuna aliyejua kama Karen alikuwa amefika pale hospitali kwa ajili ya mission maalum. Hakuwa mwajiriwa tu kama watu ambavyo walikuwa nadhani. Mganga mkuu pekee ndiye mtu ambaye alikuwa akijua kazi ambayo imemuingiza pale hospitali Karen. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua.
Uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407, lakini pia unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia jabali_media. Lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu binafsi wa Instagram, natumia Oland_VFX. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media, na ikiwa bado huja subscribe, ningependa kutumia nafasi hii kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media.